Kukua kwa tunapata, ilikuwa ni vigumu hata kupata dawa. Wakati walikuja sasa, ikakuwa rahisi kupata dawa. Wakatufunza hii ingine story na ujauzito, wakati umekuwa mjamzito, anakuelezea jinsi tu utajitengeneza tu pia.
Hodi hodi. Aingache. Nimeona umuhimu ya kuwa daktari kwa kijiji, kwa sababu unaweza msaidia hata mama mwenye hajui kusoma, unaweza msaidia mama mwenye hajui kuenda hosi, unasaidia kwa njia zote. Kwa kijiji wananiheshimu sana, nikiingia kwa maboma yote ile yenye wanatembelea wananiheshimu kwa sababu wanajua ni daktari mwenye anakuja kuwasaidia. Huwa nikiingia kwa boma yote wananisalamia, wananikaribisha na wanasema ile shida wenye wako nayo yote. Mi nikiamka maybe kwa mwezi, katikati ya mwezi, huwa natembelea mahousehold karibu 10. Nikitembelea ni kuwafunza jinsi ya nini, maneno ya afya, ni hizo hygiene tu na maneno ya nini, nutrition. Kitambo nikiamka huwa naendanga kuchota mchanga kwa maboma ya watu, lakini siku hizi nimepata pesa imenisaidia. Mi sikuwa najua kusave hata pesa kwa boma yangu. Hata mtoto mwenye, kwa sababu hata mtoto wangu alikuwa na shida ya nini, hakuwa na mwili, lakini sasa mwili imeongezeka. Hata biashara sikuwa nafanya, lakini sasa nafanya, nafungua saluni.
Nani amekuandikia barua? Daktari? Daktari wako wa kijiji. Sasa nitakuandikia pia hii barua, alafu utamrudishia ngine. Kuna ngine nitaiweka, alafu ngine utampelekea.
Daktari wangu alikuja kijiji na akagundua kwamba mimi niko mjamzito na akaniambia ni mzuri ukuje kwa clinic, nianze clinic, na akaniandikia referral, ndio maana nimekuja hapa. Kitambo hatukuwa tunapata huduma kama saizi vile CHPs wako. Kitambo ilikuwa tunakaa tu nyumbani, unajifungulia nyumbani, huwezi jua hata hali yako. So tangu madaktari wa kijiji vile walikuja wakatusaidia kujua umuhimu ya kuja hospitali. So ndio maana saizi tuko hospitali, tunajifungulia hata hospitali.
For example, ANC target inakuanga 30, but tunaona tuna surpass our target because of the CHVs.
Nadokon.
KDIC, safer, stronger together.
Say Bye-bye to FOMO, the fear of missing out, by downloading the KBC online app that gives you access to everything you love. Get the latest news, sports, music, entertainment news, live TV, live radio, and so much more at the palm of your hands. To get the app, simply search KBC Mobile Digital App in your Google Play or App Store and download the app. Catch what you want, anytime, anywhere. Stay connected. Stay ahead with KBC Mobile Digital App.
Ahlan marhaba mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, imetimia saa 1 juu ya alama saa za Afrika Mashariki, wakati wetu sisi na wewe kukutana kwenye taarifa zetu za Darubini. Na kumbuka kama ilivyoada, kabla kuanza taarifa zetu tunakupatia methali ya siku, ambapo methali yetu ya siku ya leo.
Kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Je, unajua maana ya methali hii?
Na mtazamaji, fululiza hadi katika mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1, at Gladys Mungai na at Ahmed Juma Bhalo ndizo kurasa zetu kwenye ukurasa wa X. Halafu pia fanya hivyo katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KBC Channel 1. Na kabla ya kutamatisha taarifa zetu, kama ilivyo ada, tutasoma baadhi ya jumbe zenu kulingana na maana unayofahamu ya kitanda usichokilalia haujui kunguni wake.
Kwanza kabisa mtazamaji, kwa hivi sasa tuanze kwa vidokezo. Jopo la majaji watatu laondoa agizo lililotolewa na mahakama ya Kerugoya kuzuia kuapishwa kwa Kithure Kindiki kwa naibu rais. Mabalozi wa kigeni walioko humu nchini waitaka serikali kuchunguza madai ya kukamatwa na kupotea kwa watu kiholela. Rais William Ruto ayataka mataifa wanachama wa COMESA kuondoa vikwazo vya kibiashara vilivyoko. Karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na Byron Abuli ndio msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara.
Karibu mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai.
Na Mahakama Kuu imeondoa agizo la mahakama ya Kerugoya na hivyo kupisha shughuli ya kuapishwa kwa naibu rais mteule Kithure Kindiki.
Katika uamuzi wake, jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Eric Ogola lilitoa uamuzi kwamba kwa kuzingatia katiba, ofisi ya naibu rais haiwezi kusalia wazi.
Na kama anavyoripoti hivi sasa Ruth Wamboi, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepata pigo maradufu mahakamani hii leo, kuanzia mahakama ya rufaa asubuhi na kisha mahakama kuu mwendo wa alasiri.
Reiterate that this matter public interest, and we remain committed to an expeditious examination of the petitions.
Na ndo huyo kunguni.
Therefore, we will further provide directions within this ruling. Consequently, the following orders are hereby issued. 1. The applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2. The conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside. Costs of these applications shall be in course. We grant leave for appeal, type proceedings and certified copies of this ruling to be availed to parties at cost or as it may be. We will mention this matter on 7th Of November 2024 at 2 p.m. in the open court. This ruling shall forthwith be uploaded in the court tracking system. That is the ruling of the court.
Mtazamaji, tukiachana na mapigo hayo ya mahakamani, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ametoa wito kwa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Eneo la Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA kuridhia mfumo wa malipo baina ya mataifa hayo ili kuwezesha na kurahisisha biashara baina ya mataifa hayo.
Rais alisema mfumo huo utaokolea bara Afrika zaidi ya dola bilioni 5 kupitia malipo na mapato ya kigeni.
Your Excellencies, part of the challenge that we face in the intra-trade between our countries, both in COMESA and in our continent, is largely because of the limited trading products. It is therefore important for us to build capacity to enhance our productivity, especially in the target area of agriculture. Last year, we had a fertilizer summit in Kenya for purposes of seeing how we can build sufficient capacity for fertilizer production, fertilizer use, so that we can enhance our productivity and to scale our productivity from primary products to value addition so that we can have more tradable products across our borders.
We can do more. We need to do more. As COMESA, we should endeavor to do more business with each other. It's very important. European Union allocated somewhere in the region of 20 million euros to enhance border post facilities, to streamline import-export processes and upgrade custom systems for greater efficiency within our COMESA region.
Na serikali imewatuma mafundi wa mitambo 70 na wataalamu wa teknolojia katika kaunti 47 ili kusaidia kutatua changamoto zinazoshuhudiwa katika utekelezaji wa mfumo mpya wa bima ya afya ya jamii SHIF.
Na mtazamaji, katibu katika idara ya huduma za matibabu Harry Kimtai pia alifichua kwamba kamati maalum zitaongozwa na makamishna wa kaunti na mawaziri katika kaunti na zitaongoza shughuli za uhamasishaji kwenye kaunti ili kuhakikisha kwamba Wakenya zaidi wanajisajili kwa mfumo huo mpya.
Serikali imesema inafanya kila jitihada kusuluhisha matatizo yanayokumba utekelezaji wa bima mpya ya afya ya jamii SHIF. Katibu katika idara ya huduma za matibabu Harry Kimtai amesema mafundi 70 wa mitambo wametumwa katika kaunti zote 47 kuangazia baadhi ya changamoto za kimitambo zilizoorodheshwa na Wakenya.
We take note that some of them have been having a challenge in communicating, and therefore, for the purpose of fast-tracking this process, we decided to deploy those ICT officers across the counties.
Katibu huyo pia alifichua kwamba kundi la maofisa wa utawala wa serikali ya kitaifa litaongoza juhudi za uhamasishaji ili kuhakikisha Wakenya zaidi katika maeneo ya mashambani wanasajiliwa.
The CHPs, as you are aware, have also been trained on assisted registration. So we expect this exercise to boost our registration and to boost the number of Kenyans to enroll for SHA.
Kina mama wetu wote ambao ni wajawazito wanakuja kujifungua, wanajifungua na hakuna chochote ambacho wanalipa. Na wale pia ambao wanabaki kwa siku moja ama mbili baada ya masaa 44, pia nao tunawahudumia, tunawapatia matibabu ambayo yanastahili na wanaenda nyumbani bila kulipa chochote.
Na huku hayo yakijiri, watoaji huduma za dharura za matibabu wanatoa wito kwa Wakenya kukumbatia bima mpya ya SHIF.
But our hope is that with the new fund, we'll be able to access more services and more comprehensive services than what the previous fund was doing.
Joseph Wahungu, Darubini.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupata pumziko letu la kwanza, lakini kabla hapo tunakumbusha methali ya siku: kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Sijui kama unafahamu maana ya methali hiyo, unaweza ukatujuza.
Na mtazamaji, endelea kufanya hivyo kwenye mitandao yetu ya kijamii, na bila shaka kabla ya kutamatisha taarifa zetu tutasoma baadhi ya jumbe hizo. Kwa sasa tunapunga unyunyu, tukirejea ni mengi zaidi. Tunakusihi usiondoke.
Mapato ya jasho lako, faida ya nguvu zako na juhudi za kila siku kuboresha maisha yako. KDIC ndiyo ngao ya jasho lako. KDIC mlinzi wa akiba yako. Relax, akiba yako iko salama. Tulia na KDIC.
KDIC, safer, stronger together.
Naam, shukran sana mtazamaji na karibu tena.
Tukiendelea na taarifa zetu mtazamaji, ipo haja ya kupiga jeki juhudi zilizoko ili kuhakikisha kwamba mazingira ya kikazi ya wanawake wanaotunza watoto wadogo yanaboreshwa.
Hii ni mojawapo ya mapendekezo yaliyoibuliwa na utafiti wa miaka mitatu kuhusu utunzi wa watoto katika kaunti ya Busia uliofanywa na kituo cha uwezeshaji wanawake katika chuo kikuu cha Nairobi.
Matokeo ya utafiti huo yalitangazwa wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya utunzi yaliyoandaliwa katika chuo kikuu cha Nairobi.
Siku hii inalenga kutambua mchango wa watunzi katika jamii na kuhamasisha kuhusu changamoto wanazokumbana nazo, mbali na kupendekeza sera na mbinu zinazoweza kukuza taaluma zao.
This research is a pilot study of a child care center where we've been asking if women or parents or caregivers are able to access affordable and quality child care.
We also focus our research to those vulnerable people, especially those with chronic diseases. We also do that.
What we need at the community levels to take care of children and as close as possible to the villages and homes, meaning that the care support, the care, if you like, provision of care service, health services must also be close to the people.
I've been very, very impressed with the Child Care Center because I've been able to be sure where my child is.
Na watetezi wa haki za wanawake wameitaka serikali kuchukua hatua za dharura kukabiliana na kuenea kwa ukeketaji katika baadhi ya jamii za humu nchini.
Kupitia vuguvugu la Nguvu Collective, wanaharakati hao wametaja desturi hiyo kuwa potovu na inayokwaza ustawi wa wanawake na wasichana katika jamii.
Katika kongamano lililowaleta pamoja watetezi wa haki za binadamu na maafisa wa serikali jijini Nairobi, swala la ukeketaji liliangaziwa kama tatizo la haki za binadamu ambalo mara nyingi hupuuzwa. Wadau wameeleza kufadhaishwa na kukithiri kwa ukeketaji katika jamii mbalimbali ambazo zimeendeleza mila hiyo licha ya sheria kuiharamisha.
The medicalization part of FGM has made it, the numbers are burgeoning. So that's why I said if we task the Ministry of Education to offer awareness, it will calm down.
Kutotekelezwa ipasavyo kwa sheria zilizopo pia ni kikwazo kwenye vita dhidi ya ukeketaji. Miongoni mwa sauti zilizosikika katika kongamano hilo ni ile ya Naomi Kolian ambaye alinusurika ukeketaji. Anasimulia tukio la kuhuzunisha ambapo alishurutishwa kukeketwa.
Ukeketaji ni mbaya and it has no reverse. Once it is done, It is permanent. You will remain with that scar forever. So those people who are still practicing the act should just break the blade like we did today, and it should just end with someone like me and not any other person.
Maumivu ya kimwili na kisaikolojia yanayohusiana na ukeketaji yalizima ndoto zake za kuwa mwanariadha.
After, the healing process was so bad, I didn't heal quickly. Then after that, I joined high school. And when I was in primary, I used to run to play soccer. It was my talent. So when I went to high school, I could not run. I don't know why. And the teachers really punished me. They thought I was just ignorant because in my living certificate it was written that she's good in athletics and soccer and netball. Such.
Kolian ametumia masaibu yake kama kichocheo cha kuhamasisha dhidi ya ukeketaji na dhulma za kijinsia, akitoa wito kwa juhudi za pamoja za kukabiliana na kero hilo.
During the corona period, that's when I came out boldly to say no, to talk to the girls, to visit schools, to bring the message in the church, because there were so many girls who lost their talent, who underwent the cut during the corona period, and they became early mothers.
1, 2, 3, let's go.
Kilele cha kongamano hilo kilishuhudia wadau hao wakizindua kampeni ya mitandaoni dhidi ya ukeketaji na dhulma za kijinsia ili kudumisha heshima ya vijana wa kike. John Kahiro, Darubini.
Na mtazamaji, namwona Kipnusu tayari yuko ndani ya studio kwa taarifa za michezo, lakini kabla ya michezo tufanye biashara.
Kwanza mwezi Aprili mwaka 2021
Naam, katika safu ya biashara, shirika la fedha duniani limetoa mkopo wa shilingi bilioni 78. Kuidhinishwa kwa mkopo huo na bodi ya shirika hilo kunafuatia kukamilika kwa awamu ya 7 na 8 za utathmini uliofanywa na wawakilishi wa shirika hilo.
Ufuatao ni mseto wa taarifa za biashara.
Mkopo huo ulianza kukadiriwa kwa mara ya kwanza mwezi Aprili mwaka 2021 kabla ya kuidhinishwa kikamilifu mnamo mwezi Julai mwaka 2023. Mpango huo unanuia kupiga jeki juhudi za serikali ya Kenya za kukabiliana na athari za deni lake, mbali na kukinga rasilimali zitakazotekelezwa kwenye mradi muhimu ya kijamii na maendeleo. Hali kadhalika unalenga kuiwezesha serikali kuhimili misukosuko ya kiuchumi, kuimarisha uongozi na uwazi pamoja na kufadhili mageuzi ya kiuchumi. Aidha, utapiga jeki juhudi za Kenya za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwingineko, kundi la pamoja linalojumuisha shirika la kukadiria ubora wa bidhaa, halmashauri ya ukusanyaji ushuru na halmashauri ya viwanja vya ndege limeafikiana kuhusu kununua na kuweka mitambo ya kisasa ya uangalizi kwenye maeneo yote ya kuingia humo nchini.
Basically, what we are asking for is how our systems can also be integrated with the systems of KRA, for example, so that we make doing business easier. We shorten the turnaround time as well.
The scanners should be available, especially the passenger scanners, within the next 3 months. Then we have agreed that when it comes to sharing of the offices and everything, that one should be immediate. We are even also going to have a technical committee amongst us so that we can be able to resolve most of the issues quickly.
Mombasa is not only serving Kenya, but it's serving the other countries in the region. So if we don't do well, then it means we are going to affect also the other countries. And moving forward, I believe that we'll do even much better. We want to make sure that even the turnaround time goes down.
Mwishowe, kampuni ya shughuli za kimtandao Apex Lodge inalenga kuwavutia wateja 1200 katika mipango yake ya upanuzi katika kanda hili. Kampuni hiyo inayounganisha wenye mizigo na kampuni za usafiri imetia saini mkataba na chama cha usafirishaji na uhifadhi mizigo humo nchini ambao utaiwezesha kupunguza muda unaotumika katika shughuli hizo.
Understand the industry, they have the credibility, and what we're trying to leverage at Apex Load is to get associated with such a credible organization so we can try to figure out this logistics problem together.
Frederick Muoki, Darubini.
Are you a holder of unclaimed financial assets? All holders are notified to report and surrender unclaimed financial assets to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, on or before November 1st, 2024. It is now easier to report and surrender. Visit www.ufaa.go.ke and get started to beat the November 1st deadline. It's your turn. Report and surrender today. Please note that failure to report and surrender qualifying unclaimed financial assets attract penalties and sanctions in line with Section 33 of the UFA Act 2011. UFAA. Receive, safeguard, reunite.
Hujambo na karibu kwenye habari za michezo. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'ananga taarifa kwamba timu ya KPA ya mpira wa kikapu imefuzu kwa mechi za nusu fainali kwenye mashindano ya kufuzu kwa ligi ya mpira wa kikapu barani Afrika baada ya kuwashinda wenzao Equity kwa alama 80-63 kwenye mechi ya robo fainali iliyochezwa leo mjini Amaan Arena, Tanzania. KPA ambao ni mabingwa wa awali wa mashindano hayo walimaliza ya pili kundini ba baada ya kushinda mechi dhidi ya Hawassa City ya Ethiopia na ikapoteza mechi moja dhidi ya APR ya Rwanda. Equity ilifuzu robo fainalini kwa kumaliza ya pili katika mechi za kundi cha baada ya kushinda Fox Drivers ya Tanzania na Gladiators ya Burundi.
On a déjà eu droit à 11 changements de leader dans cette.
Mchakato wa kufanyia marekebisho sheria ya michezo ya mwaka 2013 na mwongozo wa kitaifa wa michezo ya mwaka 2005 unaendelea. Akizungumza wakati alipofika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu leba na maslahi, waziri wa michezo Kipchumba Murkomen alisema kuwa urekebishaji wa sheria hiyo kuna kusudiwa kuimarisha usimamizi wa michezo hapa nchini. Tazama.
Urekebishaji wa sheria hiyo ya michezo mwaka 2013 utaimarisha ukuaji wa michezo nyanjani huku ukitarajiwa kujengwa kwa vyuo vya mafunzo ya michezo kote nchini. Mchakato wa urekebishaji sheria hiyo unatarajiwa kutamatika mwezi Desemba.
The objective of the bill is to amend the Sports Act, which is CAP 223, primarily to establish county sports academies across all counties, facilitating early talent identification and development from the grassroots.
Murkomen alitaka kamati hiyo kutupilia mbali mswada tofauti wa kibinafsi ambao umewasilishwa katika bunge hilo unaopendekeza marekebisho ya sheria hiyo.
The reason why we are requesting the promoters of this amendment to wait is so that we can now capture all these things together. We will have to think through this bill. We think that we must think comprehensively. Why? Because for sports academies to be proper academies, they must deal with young people from 6 years to maybe at most 17, 18.
Marekebisho ya sheria hiyo itakusudia kuimarisha uhusiano vilevile na ushirikiano kati ya Wizara ya Elimu na shule na vyuo.
We want even more of the funding of sports activities to be the high school, primary high school and colleges. And we want to make sure that the universities become center of sports development so that we can marry education and sports for our young people so that they have a skill, but also they have knowledge that can help them survive after their talent cannot give them any further resources.
Wakati huo uwanja wa kimataifa unatarajiwa kujengwa mjini Mombasa hivi karibuni. Ujenzi wa uwanja huo unatarajiwa kuboresha nafasi ya Kenya ya kuandaa mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Kwingineko, timu ya wanawake ya mpira wa wavu ya Kenya Pipeline ilishinda Prisons Kenya kwenye mechi ya ufunguzi wa msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025 wa ligi ya mpira wa wavu humu nchini katika uwanja wa Kamkunji mjini Nyeri. Kenya Pipeline ilishinda seti ya kwanza kwa alama 25-14, kisha Prisons ikasawazisha kwa kushinda seti ya pili kwa alama 27-25. Kenya Pipeline ilichukua tena uongozi katika seti ya tatu kwa alama 25-22, lakini Prisons ikasawazisha tena baada ya kushinda seti ya nne kwa alama 25-23. Kenya Pipeline hata hivyo ilishinda seti ya tano kwa alama 18-16 na kushinda mechi hiyo. Mabingwa watetezi upande wa wanaume Prison Kenya walishinda Kenya Army kwa seti za 25-22, 25-15 na 25-14, ila hali timu ya wanawake ya Kenya Army ikaishinda Maranatha kwa seti 3-1. KDF ilishinda Vihiga, nayo timu ya wanaume ya KPA ikaishinda Equity, nayo Kapu ikaifunga Base Yetu.
Bingwa wa mbio za marathoni za Boston Hellen Obiri anapania kuwa mwanamke wa tatu humu nchini kuandikisha matokeo bora katika historia ya mbio hizo atakaporejea nchini Marekani mwishoni mwa juma hili kutetea taji yake.
Obiri mwenye umri wa miaka 34 alishinda taji yake ya kwanza ya mbio za marathoni za New York mwaka 2023 baada ya kushiriki kwa mara ya kwanza mwaka 2022 ambapo alimaliza wa sita. Alihifadhi taji yake mwaka jana kushinda taji yake ya pili ya mbio za marathoni za Boston mwezi Aprili baada ya kuweka muda wake bora wa saa 2 dakika 21 na sekunde 38 mwaka 2023. Obiri alikuwa amepigiwa upato kuibuka mshindi kwenye michezo ya Olimpiki ya Paris mwezi Agosti mwaka huu, lakini akanyakua nishani ya shaba katika mbio za marathoni za wanawake. Mwanariadha huyo anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa mwenzake Sheila Chepkirui na bingwa wa awali wa mbio za marathoni za New York City Sharon Lokedi ambaye yuko tayari kulipiza kisasi baada ya kushindwa na Obiri katika mbio za marathoni za Boston mwaka jana. Na wakati huo huo, bingwa mara tatu wa dunia wa mbio za nusu marathoni na bingwa mara mbili wa mbio za nyikani za dunia Geoffrey Kamworor ataongoza wenzake katika mbio za wanaume. Kamworor alishinda taji ya mbio za marathoni za New York miaka ya 2017 na 2019. Hata hivyo, atapambana na mwanariadha anayeshikilia rekodi ya Olimpiki Tamirat Tola wa Ethiopia, Evans Chebet aliyeshinda mbio hizo mwaka 2022 na Abel Kipchumba aliyeshinda mbio za nusu marathoni za New York mwaka huu.
Bila shaka tutatakia kila laheri Hellen Obiri atakapowakilisha Kenya katika mashindano hayo. Na kufikia hapo sina la ziada ila kukunja njavi habari za spoti. Naitwa Timothy Kipnusu, narejesha usukani kwa wenzangu walionipisha Balo pamoja na Mungai. Kazi kwenu.
Naam, shukran, shukran sana Kiphaf kwa taarifa hizo za michezo. Na mtazamaji, kwenye ile methali yetu ya leo ilikuwa tumekuuliza kama unajua maana ya methali kitanda usicho kilalia ukijui kunguni wake. Kitanda usichokilalia ukijui kunguni wake.
Na mtazamaji, kwenye mitandao ya kijamii kuna mengi ambayo mnayosema. Huyu anasema anaitwa Devin Orina anasema tazama kutoka maeneo ya Turi, maeneo ya Molo. Asante sana. Kuna huyu anaweza sema, anasema kwamba shida za jirani yako huwezi kuzielewa. Anasema anaitwa Godfrey Mbithi. Alafu wengine mnachangia kuhusiana na masuala yaliyoko kotini.
Naam. Naam, mtazamaji, kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Maana yake ni kwamba jambo ambalo hujalipitia huwezi kujua uzuri au ubaya wake. Maisha ya mwenzako huwezi ukayaishi. Usiwe mwepesi wa kumhukumu mtu, huwezi jua maisha yake ni aina gani. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, ndio tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Naitwa Ahmed Mabalo, ukipenda niite AJB, na Brian Muraru amekuwa msaidizi wetu kwa upande wa lugha ishara. Assalamu alaikum.
Mtazamaji, naitwa Gladys Mungai na kutakia wikendi njema. Kwa heri.
Welcome to the Kenya Deposit Insurance Corporation, or KDIC, a state corporation established under the KDI Act Cap 487C. But who